Tunashiriki maonyesho haya kama ilivyo kwenye mashindano yaliyopita. Tumekuwa tukishiriki kama Temeke na tukijumuika katika kuwafahamisha Watanzania na Wanatemeke wote juu ya mambo mazuri yaliyoko Temeke na hasa kwenye eneo la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani ilikuwa ukitaja kilimo watu wanafikiria mashamba makubwa makubwa na maeka mbalimbali, lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia, na hili ndio nataka kulisema kwa Wanatemeke, hata ukiwa ndani ya nyumba yako unaweza ukalima kila unachotaka kulima, lakini ukaweza kujipatia mazao yote, ukapata vitunguu, ukapata nyanya, ukapata mahindi, ukapata hata ndizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya ile kampasi yako ile pale Tandika. Na hili ndio dhamira ya serikali kwamba tukija hapa tuweze kuwaonyesha wananchi kwamba kulima kwa hali ya sasa, kwa kuwa ardhi ni ile ile aliyoumba Mwenyezi Mungu, lazima tujiongeze kwa maarifa na akili tulizonazo kuhakikisha kwamba tunaitumia ardhi hii kwa udogo wake na kwa maeneo yake, tunalima kwa maslahi yetu sisi wenyewe na maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumza taifa letu kama mnavyolifahamu, jambo la kwanza kabisa la msingi wa taifa letu ni kilimo, na uchumi wetu sana unategemea sana kilimo. Tukilima kwanza tunashiba sisi wenyewe kama Wanatemeke na kama Watanzania, lakini baada ya kushiba tunapata nafasi ya kusindika mazao yetu kwenda maeneo mbalimbali duniani, na huu ndio msingi. Mungu atubariki na ardhi nzuri, maeneo yote ya nchi yetu tunaweza kulima, lakini sisi Wanatemeke wanaofikiria tulimi tunalima sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumejumuika na wana CCM na niliwaambia wenzangu mkurugenzi na baraza kwamba haya ni maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Tunapokwenda kwenye ziara hii lazima tuambatane na viongozi wetu wa chama ili wakaone haya waliotuagiza tunayatekeleza kwa vitendo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kutembea utaona yale ambayo yako ndani ya ilani yetu. Sisi wasimamizi na watekelezaji wa ilani tumeyazingatia katika maeneo yote.